Nimemuona kwa macho yangu Salim mtoto wa Abdallah, ina maana ni mjukuu wa Umar ibn al-Khattab, yataharra amakina min at-tariq, akipapa kipaumbele, akipatafuta na kuwa na hamu sana maeneo ya njiani, fayusalli fiha. Yani walipokuwa wakisafiri, Musa bin Uqba anasema alikuwa anamuona huyu Salim mtoto wa Abdallah, ina maana ni mtoto wa Umar, ni mtoto wa Umar bin Khattab Abdullah, na huyu Salim ni mjukuu wa Umar ibn Khattab, kwa hiyo ni mjukuu kwa mtoto wake wa kiume. Akasema nimemuona huyu Salim, huyu Musa bin Uqba anasema nimemuona Salim mtoto wa Abdallah, na Abdallah ni mtoto wa Umar ibn Khattab. Anasema yataharra amakina min at-tariq, akitoa kipaumbele maeneo ya njiani, fayusalli fiha, anasali. Tunatembea, akifika njiani anasali. Wayuhadith, kisha anasimulia na yeye kwamba kwa nini anaswali maeneo yale. Anasema anna abahu, kwamba hakika baba yake, yani Abdullah ibn Umar, kana yusalli fiha, alikuwa anaswali hapa. Huyu Salim mjukuu wa Umar ibn Khattab anasema baba yake alikuwa akiswali hapa. Wa annahu, na huyu baba yake huyu, raa nabiyya, alimuona mtume, alimshuhudia mtume akiwa naye katika baadhi ya misafara, yusalli fi tilka al-amkinati, akiswali katika yale maeneo. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo yapo ambayo masahaba walikuwa wakipita na wanatoa kipaumbele. Ndio maana tunapokwenda wakati wa haji ama umra, katika zile ziara kuna maeneo ambayo kuna misikiti masahaba ambapo walijenga misikiti pale wakati wa mtume ilijengwa misikiti, yani ni maeneo ambayo mtume alisali. Kwa hiyo na masahaba nao walikuwa wakifika pale wanasali. Kwa hiyo ni vizuri na sisi tunapokwenda pale katika yale maeneo tunakwenda kusali, kwa sababu ni jambo ambalo limefanywa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha likafanywa na watu wema. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tufate hii sunna ya watu wema. Sasa hiyo ni vita ya Banu Qainuqa, tukio la Qainuqa ambao kuna Masjid Bilal, na ule msikiti Masjid Bilal unaswaliwa swala zote tano mpaka leo, na upo chini ya Wizara Shuuni Islamia nadhani, na unaswaliwa swala tano, na ni msikiti ambao unaongoza kwa kuswaliwa na wafanyabiashara wengi sana, sababu ni msikiti ambao umezungukwa na maduka ya biashara mengi sana, ukiacha wale ambao ni machinga ambao wanaweka biashara zao za chini, nao pale pale wanasalia pale. Halafu na ni msikiti ambao una frame, ule msikiti Masjid Bilal una frame, na zile frame zote ziko chini ya serikali na umejawa na masonara wengi sana Masjid Bilal. Na kwa nini umejawa na masonara? Kwa sababu pale pahala hawa Banu Qainuqa walikuwa ndio soko lao la kuuzia dhahabu na biashara mbalimbali. Ikaja ikatokea tukio, wakaja wakafanya jambo kama tutakavyoeleza kwa muhtasari. Hilo ni tukio la pili. Tukio la tatu ni Ghazwat Uhud, ni vita ya Uhud iliyotokea tarehe 15 mfungo 5. Na leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi? Na maana tarehe 16, sawa. Kwa ina maana limetokea siku kama ya leo, limetokea tarehe kama ya leo, mwezi kama huu. Waislamu naomba mfahamu, tarehe 15 mfungo mosi, tarehe 15 mfungo mosi ilitokea vita ya Uhudi ambayo ilikuwa ni sawa na mwaka 624 miladi. Tukio la tatu, Ghazwat Hamraul Asad, ilitokea vita inaitwa Hamraul Asad mwaka wa tatu katika mwezi wa mfungo mosi. Hapa Hamraul Asad sijawahi kufika, sawa, sijawahi kufika, ni nje kidogo ya Madina, lakini hapa msikiti wa Masjid Bilali hapa walipokuwa Mayahudi kulikuwa kuna soko lao, nimeshafika hapo, nimeswali mara nyingi sana. Lakini hapa Qarqaratul Qadr, kwa sababu maeneo mengine yapo nje ya Madina. Tukio la tatu katika matukio yaliyotokea kihistoria yaliyotokea mwezi wa mfungo mosi ni Ghazwatul Khandaqi, Vita ya Handaki au Ghazwatul Ahzabi, vita ya makundi, ilitokea mwaka wa tano, ilitokea mwaka wa tano sawa na mwaka 627 miladi. Ilitokea katika mji wa Madina, na pale pahala lile eneo lipo linajulikana. Handaki lilianza kuchimbwa wapi na likaishia wapi, yale maeneo yapo yanajulikana. Ni vizuri kama unataka kujua maana yake umchukue dereva, ikuchukue siku nzima kuitafuta lile eneo. Na pahala ambapo Mtume alipopiga kambi, ile eneo bado lipo mpaka leo, linapitika, linafikika, na pana msikiti mkubwa panaitwa Saba Masajid, misikiti saba. Saba Masajid, misikiti saba. Kuna mingine ipo juu ya mlima. Ule mlima uliopo pale unaitwa Jabalu Salaa, mlima Upara, kwa sababu ni mlima ambao hauoti majani, mlima ambao hauoti majani, na hata mvua inyeshe vipi Madina, vikitoka vijijani vinatoka vijijani vidogo sana, kama vile mtu mwenye upara. Kuna watu wengine akinyoa upara, baada ya kunyoa upara kuna vile vijinywele vinaanza kutoka kwa mbali baada ya siku tatu vile. Basi ndivyo ulivyo ule mlima wa Jabal Sala. Ni pahala Waislamu twende tufike, twende tufike, hupajui sema tukupeleke. Pale pahala pana misikiti saba. Kuna misikiti mitatu ipo juu ya mlima na kuna misikiti minne ipo chini. Kwenye miaka ya 91 naingia Madina mwezi wa 9 mpaka naondoka mwaka 95 baada ya kumaliza Madina, watu walikuwa wanaruhusiwa kupanda juu ya mlima ule, lakini hivi sasa huwezi kupanda tena. Hivi sasa huwezi kupanda, ni marufuku. Na ukipanda kule unaweza kukuta umefatwa, na inawezekana askari wakakufuata ama wakatumia helikopta, ukaona inakuzunguka, alafu mwenyewe ukaanza kuvurugwa, utaanza kukimbia. Lakini hapa chini pale pahala, ndugu zangu Waislamu, leo kesho umekwenda Madina, tafadhalini tuache kueneza propaganda. Maeneo ya historia kama huyajui, sema tukupeleke, kwa sababu baadhi ya wanaoeneza propaganda hata Madina wengine hawajawahi kufika na hawapajui. Pale saba masajidi, misikiti saba, kuna kijimsikiti kidogo kipo juu ya mlima. Kile kijimsikiti wakati wa Mtume hakikuwepo sallallahu alaihi wasallam. Pale ni ishara, ndipo Mtume alipokaa kwa riwaya zote sahihi. Mtume alikaa pale katika vita ya Khandaq ambayo ilitokea mwaka wa ngapi? Mwaka wa 5, ambayo inaitwa ni Ghazwatul Ahzab au Khandaq, lakini ilikuwa katika mwezi wa mfungo mosi, katika mwezi wa mfungo mosi. Sasa vita ya Uhud ilikuwa mfungo mosi mwaka wa 3 wa Hijra, lakini vita ya Ahzab au Khandaq ilikuwa ni mfungo mosi mwaka wa 5. Kwa ina maana baada ya kupita mwaka wa 4, ina maana ilipita kama mwaka mmoja na nusu, ikawa imetokea hii vita tena. Pale pahala kwenye kile kimsikiti mle ndani watu wanaingia kusali, utakuta unaweza kuingia na msala wako. Kuna wengine wanakwenda na miswala wanaiacha mle mle ndani, lakini kosa linalofanyika na mahujaji mle ndani watu wakifika wanaandika chata zao, majina, status. Amekuja nani? Abedi sijui kutoka wapi, anaandika hapo. Amekuja Msimbo sijui amekuta Makaka, sijui amekuja Abduli kutoka Tanzania, wanaandika. Yani watu wanakuwa wanaandika majina yao mle ndani, sawa. Lakini hasa Mtume alikaa pale pahala palikuwa peupe, lakini pamejengwa kijimsikiti kidogo ambacho kikijaa takriban kama watu 15 au 20 pamoja na kubanana. Pale ndani hakuna mihrab wala mimbar, na serikali kuna wakati wanafunga kwa sababu watu wanakwenda kufanya vitu vya ajabu, na kuna wakati panajaa, lakini kuna wakati wanaruhusu. Sasa kutoka pale msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili uende, chukua barabara inayoitwa Assalam Road, nenda na Assalam Road mpaka utakwenda King Faisal Road, vuka, utaingia katika nyumba za zamani zamani kama Zakaria Ko, utakwenda moja kwa moja, ina maana takriban kama nusu kilomita moja, sawa.
Utatembea utafika pale kwenye ule msikiti, kile kwenye msikiti kidogo, hasa pale ndipo alikaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamuomba Mwenyezi Mungu dua ili apate nusra, na kwa sababu Makuraish na Mayahudi na makabila mengine ya Kiarabu waliungana pamoja kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuuangamiza Uislamu, wakajiunga pamoja. Mtume akaomba dua kuanzia Jumatatu amekaa pale, Jumanne amekaa pale, Ijumaa.